Moyoni. Leo asubuhi ya leo nikwambie, ili Mungu akudhihirishe, tubu. Fungua Ufunuo 2. Naomba tusome Ufunuo 2, tuangalie Ufunuo 2. Ufunuo wa Yohana, tuangalie Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 5.
Hallelujah.
Ufunuo 2, tusome tu mstari hata mmoja huu. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza.
Mm.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Mm. Yes.
Tubu.
Hallelujah.
Kutubu ni gharama. Kwa nini nawaambia ni gharama? Watu wanajihesabia haki. Mimi sijakosa, yeye ndo amekosa. Kamwombe msamaha. Kwani leo nikienda kwa Ezekiel nikamwambia naomba unisamehe. Kwa lipi mama? Unajua lile lililo neno na mimi niliongea. Nikitoka hapo nitakuwa nimeandikwa mgongoni kwamba leo mama mchungaji alienda kwa kila mtu anasoma mgongo wangu. Wewe unatengeneza maisha yako na Mungu. Tengeneza maisha yako na Mungu. Kutubu ni gharama. Watu tunajihesabia haki. Mimi kabisa mama mchungaji nikamuombe msamaha mtu mdogo hivi. Kuna mama mchungaji huko. Kule ni watakatifu watakaoingia. Ni wale waliosafishwa kwa damu ya Yesu. Ni wale waliojikana dhambi zao.
Amen.
Ni wale waliojitenga na dunia, wakaona dunia nyuma, wakamtanguliza Mungu.
Mm.
Amesema kama mtu akimweka mtoto, mke, mme, hanifai. Naomba niendelee. Ningekuongezea na utaenda kusoma Isaya 1:16. Kwenye kutubu utasoma Isaya 1:16. Lakini neno lingine kwenye kutubu ndo kujisafisha. Ezra 10:11. Hebu naomba tuiangalie hiyo Ezra. Ezra, tuangalie kitabu cha Ezra. Ezra 10, tuangalie mstari mmoja wa 11. Sasa basi, ungameni mbele za Bwana. Ndio hicho nilikuwa nawaambia. Anasemaje Ezra? Sasa basi, ungameni mbele za Bwana Mungu wa baba zenu, mkatende alipendalo, mkalijenge, mkajitenge na watu wa nchi, tena na wanawake wageni. Naomba hivi, mimi nililokuwa nataka, ungameni mbele za Bwana.
Mm.
Ninapoenda kusema nimekosa, ninapoenda kusema unisamehe, Mungu aliye hai yupo katikati.
Hallelujah.
Mungu wetu aliye hai yupo na anafuta. Wapo wakina Hezekia waliongezewa miaka kwa ajili ya matendo mazuri.
Mm.
Wapo wakina Dorcas, watu hawa wajane walilia, walikuwa na mioyo safi.
Mm.
Ndio ile anasema kwamba mtu hata nafsi yake akiitanguliza mbele hamfai. Dorcas aliona vitu ni vya duniani, alifanya ya Mungu kwamba ungameni. Umeenda kwa mwenzio umeungama, mwambie naomba unisamehe. Ile kutamka unisamehe, I see, mbingu zinakufurahia. Kingine, kuwa mtakatifu. Kuwa mtakatifu ni gharama. Zaburi ya 16 mstari wa 3, kwamba watakatifu walioko mbinguni au walioko duniani ndio wanaopendezwa nao.
Mm.
Zaburi 16 mstari wa 3. Unatakiwa kuwa mtakatifu. Kuwa mtakatifu ni gharama jamani. Kuwa mtakatifu ni gharama. Hebu naomba tusome. Naomba tusome. Muda wangu bado. Naomba tunisome. Nimekaribia kuondoka, naomba tunisome. Nimekaribia kumaliza, sio kuondoka kwenda wapi.
Nimekaribia kumaliza, naomba nisome Zaburi 16. Naomba nisome huo mstari. Zaburi 16 ni wimbo wa waenda mbinguni.
Mm.
Watakatifu 16, 16:3. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Hallelujah.
Umeliona jicho la Mungu?
Amen.
Jicho la Mungu liko kwa watakatifu.
Yeah.
Watakatifu wa Bwana, watakatifu ndio walioko duniani, ndio wa Mungu hao. Naomba tuangalie Ufunuo 22. Tuangalie Ufunuo 22 mstari wa 11. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kuwa, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Kuwa mtakatifu ni gharama.
Amen.
Acha. Kitu kingine, gharama nyingine ambayo unatakiwa kulipia, kuacha uovu, mambo machafu ya dunia hii.
Mm.
Fungua Timotheo wa pili sura ya 2. Kuacha uovu, matendo yaliyo mabaya. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 2. Naomba nisome kuacha uovu. Nisome tu mstari mmoja wa 19. Kuacha uovu ni gharama. Utajificha mbele ya watu, lakini Mungu anakuona. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Na tena kila litajaye jina la Bwana na aache uovu.
Hallelujah.
Gharama nyingine ni kuacha uovu. Wanadamu tumeacha uovu mbele za wanadamu, lakini mbele za watu ambao hawakujui umeokoka, unapiga ubinadamu wa hasa uovu, unautenda unaomjua. Wakati mwingine kila mtu anakushangaa. Acha uovu. Anasema kila litajaye jina la Bwana na aache uovu. Kuacha uovu ni gharama kwa mwenda mbinguni. Kwa nini? Wakati mwingine utasababishwa na mpagani, anaamua kukutukana tu. Je, roho ya kunyamaza unayo? Baba mmoja akawa amemaliza kuhubiri. Baada ya kumaliza kuhubiri, akaanza kugawa tracts. Anagawa vile vipeperushi. Binti mmoja, ilikuwa ni Singida. Binti mmoja alivyopewa, mnatusumbua ya nini haya? Binti alikuwa mlokole, ametokea Dar, ila wote sasa walikuwa gesti moja. Akashangaa, ungepokea. Yule baba akasikia mwambie kitu, akaambiwa na Roho wa Bwana, nyamaza kimya. Je, unaposababishwa huwa unanyamaza? Alivyonyamaza, Mungu alifanya lake. Usiku umekucha, kwenye gesti anaambiwa kwenye chumba kile yule binti amenyongwa. Kumbe walikuwa na hawala yake. Huyo hawala yake alimtendea maovu siku nyingi, wakakutana naye tena. Yaani walilala gesti moja, akamwibia hela baada ya kulewa, baadaye akaondoka akapotea, wakaja wakakutana Singida. Yule baba akajifanya mtakatifu mzuri, wakarudiana. Haya, usiku aliyomtendea alimnyonga, maana aliondoka na hela zake nyingi sana, akafa. Na ile text ilikuwa imeandikwa, jicho la Bwana linakuona.
Mm.
Jicho la Bwana. Akakumbuka yule mchungaji wakati anaenda kumwangalia, moyo wake uliuma. Acha uovu, kila litajaye jina la Bwana. Acha uovu, ni gharama kuacha uovu.
Amen.
Dunia ina mengi. Je, huwa unanyamaza ukichokozwa? Je, unapochokozwa huwa Akitambua ofisini kwako wewe umeokoka, wewe ndio wa kuchokozwa kila wakati. Jambo lingine, naenda kumalizia. Mwamini Mungu. Jambo lingine, gharama nyingine, mwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Mwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Soma kitabu kimoja cha Yohana 14 mstari wa kwanza. Mwamini huyu Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Usiseme ni mwana wa seremala, usimseme lolote juu yake, ni mwana wa Mungu aliye hai. Hebu tuangalie hiyo 14. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Kitu kingine, mwabudu Mungu katika roho na kweli.
Hallelujah.
Ili uweze kulipia gharama, mwabudu Mungu katika roho na kweli, ili Mungu akudhihirishe. Oh, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Yohana hiyo hiyo, naomba tuangalie Yohana 23. Yohana 4. Tusome mstari wa 23. Yohana 4:23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Hallelujah.
Je, kuabudu kwako kunamaanisha mbele za Bwana? Kitu kingine unachotakiwa kulipia, acha manung'uniko. Acha manung'uniko, zidisha kumpenda Bwana. Ni gharama. Acha manung'uniko ndugu yangu. Soma kitabu cha Wafilipi. Naomba usome Wafilipi. Tuangalie kitabu cha Wafilipi. Acha manung'uniko, Wafilipi 2. Tusome mstari wa 14 peke yake.
Hallelujah.
Kwamba yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano.
Amen.
Mangapi ulionung'unika kanisani? Mangapi uliokwazwa na mzee wa kanisa? Mangapi ulionung'unika baada ya kukwazwa na mama mchungaji? Lakini mangapi umenung'unika baada ya kukwazwa na mwenzio? Acha manung'uniko. Acha manung'uniko. La mwisho, unatakiwa kuwa na upendo wa dhati. Zidisha upendo. Unatakiwa kuwa na upendo. Unatakiwa uwe na upendo. Kuwa na upendo ni gharama. Utampenda huyu, huyu utambagua. Na inawezekana unampenda huyu kwa sababu hii, utampenda huyu kwa sababu hii. Naomba uwe na upendo wa dhati. Hilo ndo la mwisho. Yaani uwe na upendo ambao ni wa dhati. Msamehe kila mmoja ili umpende. Msamehe kila mmoja ili umpende. Uwe na upendo wa dhati. Acha wakunung'unikie kwamba huyo hampendi, lakini rohoni mwako uwe na upendo wa dhati. Kunyamaza sio kumchukia mtu, lakini rohoni mwako una upendo. Fungua Wakorintho, ndio tunaenda kumalizia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13, tusome mstari mchache. Kwamba nianzie wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba
Yao. Iliao.
iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi ya kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu. Tena nikitoa mali zangu kama leo hivyo, mali zangu zote kuwalisha maskini, tena kujitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Unaambiwa upendo huvumilia, upendo hauhusudu, Upendo haujivuni.
Yes.
Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo. Mungu alitupenda, alituona wote ni level moja. Uwe maskini uwe hunacho, tunatakiwa waenda mbinguni tujifunze kwa Yesu. Tumpende huyu Mungu, tumpende. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa kwanza, kama ni hapo nisome tumalizie, nimeshamaliza, twende tukamuombe Mungu. Nimeshamaliza. Tusome mstari wa kwanza kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haumtambui yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirishwa bado tunavyokuwa, lakini twajua ya kwamba atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo.
Oh yes. Ah. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ninapousoma huu mstari najua kumbe na mimi nilipendwa hivi hivi, japokuwa wanadamu wakuchukie, lakini Mungu alinipenda.
Amen.
Anasema tazameni ni pendo la namna gani, tazameni ni pendo la namna gani. Nikiwaza hivi, hata yule aliyeniudhi namsamehe. Tazameni ni pendo la namna gani, kwamba ulivyo hivyo na wewe ni mwana wa Mungu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, na mimi niitwe mwana wa Mungu. Naomba tusimame. Ni pendo la namna gani